Anasema Kinana Abdulrahman, uchaguzi ujao utakuwa na ushindani, ni wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu. Ataka wana CCM wasibweteke, awavaa wanaobadilika usiku, awashukia madalali wa vyeo. Sasa hivi hawashtuki tu hawa wana CCM? Mara ya pili hii Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM binafsi, anasema tena kwa mara nyingine, msibweteke, uchaguzi huu utakuwa ni wa ushindani, na anaeleza katika ngazi ya serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu.
Ndio.
Jamani, msibweteke, uchaguzi huu utakuwa wa ushindani. Mimi kuna jamaa anakuja kugombea, naona kabisa atawasumbua, msibweteke nyinyi.
Kumbe unaye jamaa yako kabisa.
Kabisa kabisa, yani namuona kabisa anavyojipanga. Sasa kila nikiangalia lile eneo ambalo anakwenda kugombea, kuna jamaa kabweteka sana pale.
Yeah. Labda anajiamini na shughuli ambazo anazifanya ama kwenye uongozi ambao yupo, kuna mengi ambayo ameyafanya, naamini hayo yana uwezekano wa kumbakisha kwenye hiyo nafasi,
Ndio.
Kwani wewe jamaa yako ni kwenye ngazi gani?
Inawezekana. Naona nitavujisha pepa.
Wewe.
Lakini pia Nana, kile ambacho ulikuwa umekisema awali kwamba umesikia sikia vijadala huko kwenye moja kati ya mtaa, watu wanasema mwenyekiti kupatikana kwake ni changamoto.
Eh.
Huyo inawezekana pia naye kabweteka huyo. Anajua sisi mbona bila kupingwa, sisi mbona huwa inakuwa
au sio?
Ah, okay.
wote. Wewe usibweteke, hii ngoma itakuwa ngumu sana.
Wakati huo pia Kinana amejaribu kutuacha njia panda kidogo, eh?
Ndio.
Kuna ambao wanabadilika usiku.
Usiku na mchana, yani usiku anakula kijani, unanielewa? Halafu hiyo ni usiku
Usiku hiyo. Nakusikiliza.
Usiku anakula kijani, halafu mchana anakula kule pawa.
Ah, bwana.
Kweli.
Ndio hicho alichomaanisha?
Tuko pamoja, tuko nyuma yako. Liingie giza. Kigeuka namna hii, uko peke yako. Wako wapi? Wameenda wapi? Jamani, nini? Muda mrefu. Mtakutana asubuhi.
Hapana bwana.
Vitamini asubuhi. Vitamini asubuhi.